Asante sana. Asante. Asante sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Reverend Cornelius Simiyu, uongozi wote wa Coast PAG, viongozi wote ambao wamefika hapa wakiongozwa na Governor wa Siaya Mheshimiwa James Orengo, Deputy Party Leader wangu Mheshimiwa Osotsi na viongozi wote ambao nitawatambulisha hapa. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi ndio Sifuna. Wale walisema hatuingii hapa, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Reverend, vile Reverend amewaambia, kila wakati ambapo mimi nimekuwa na vita vikali, dhoruba juu ya maisha yangu, nimepata fursa ya kuja hapa kuombewa ili Mungu aniweze kunipa nguvu ya kustahimili hiyo dhoruba. Mheshimiwa Reverend Cornelius alinipigia simu akaniambia, Sifuna, tunaona dhoruba ambazo unapitia, na sisi kama watu wako, sisi watu ambao tumetembea nawe safari ya kimoyo, tunataka urudi nyumbani tukuombee kwa ajili ya vita ambayo iko mbele. Wamenisema, wameniwekea mitego, wamenipangia hila, wanahubiri amani huku wakininolea visu. Sasa sisi tumesema leo hii na sisi tutarudisha miguu yetu chini kwenye sakafu kuomba Mwenyezi Mungu kwamba atupe nguvu ya kusimama na nyinyi wananchi. Na tukasema vita hivyo kwa sababu ni vikali, tutakuja hapa kwanza Coast PAG tupate upako wa Mwenyezi Mungu. Maadui wetu wakituona wenyewe wataanguka chini tu. Maana tuko hapa. Reverend, tumekuja kikosi kikubwa. Unajua kuna wengine ambao wamesahau njia ya haki na njia ya wananchi, wanaongea sana, mnaweza fikiria wao ndio wengi. Mimi nawataka kuhakikishia haswa ndani ya chama cha ODM, wale ambao wanashikilia maadili ya Baba Raila Amolo Odinga ni wengi kushinda wale ambao wameamua kuuza maadili ya Mheshimiwa Raila Odinga. Nataka niwajulishe viongozi wako hapa na ambao watakuja waseme nanyi, hata kujitambulisha tu kwa jina. Hatutazungumza siasa nyingi hapa, lakini tuko na mkutano pale nje pia. Wamesema Sifuna hawezi kuongea Kawangware. Hey, bana befe mulembe esese mwanjibula mwasomia mwamba kamani ese mundu kandikhirisya kweli bali Sifuna yuno anyala kario mundu. Wacheni bwana, wacheni hiyo maneno. Tuko hapa na viongozi wengi, nitawataja majina na nikikutaja jina njoo uweze kusalimia hili kanisa kwa kifupi, alafu tutaenda kwa kipindi kingine. Reverend, hawa watu ambao wamekaa hapa si watu wa kuambiwa kitu mara mbili. Vile tumeingia pale tumeona hali ya ofisi yenu, si ndio? 1.2 jameni, sisi sio wezi, sisi sio matapeli, lakini na sisi Mungu ametubariki, si ndio? Tayari tuko na zaidi ya 200,000 hapa, kwanza tutoe hiyo. Halafu on Wednesday Reverend Cornelius ukuje ofisi yangu uchukue 1 million kutoka kwa hao. Hiyo tumemaliza, si ndio? Na nyinyi kwa sababu najua mnaamini Mwenyezi Mungu, maandiko inasema msiruhusu mikono ambayo imemwaga damu na kunyanyasa wananchi kujenga madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Nataka niwahakikishie hapa, pesa za hawa viongozi ambao wametoa hapa, babu hajadhulumu mtu mahali. Karibu tu kwa pole pole. Mheshimiwa Orengo, hakuna mali ya mtu ameiba. Pesa zetu tukiwapatia ni safi, na tunataka uwepo wa Mwenyezi Mungu uweze kushuka juu ya haya madhabahu. So hiyo 1.2 tumemaliza. Asante. Haya, tuko hapa na ndugu yetu Edwin Ng'ong'a. Unataka kusema jambo ama utasalimia tu? Asimama tu usalimie Edwin Ng'ong'a wakuone. Huyu amekuwa mwandani wa karibu wa Mheshimiwa Raila Odinga kwa miaka mingi na anatukumbusha kila siku msimamo wa baba.
Tuko na ndugu yangu hapa ambaye ni former MCA wa Kiile, anaitwa Elias Otieno. Wacha wasalimie dakika moja tafadhali.
Na Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi nataka kusema vile Seneta Sifuna anasema, mimi ni Sifuna, mimi ni Amadi. Mnakumbuka Amadi ng'ombe ya grade? Ng'ombe ya grade. Sasa tumerudi na tuko hapa. Sisi ni watu wale ambaye tunasimama na wananchi, tunataka kulinda wananchi, sio tunalinda tumbo yetu. Hawa wanasema wanalinda ground, lakini sisi tunalinda watu gani? Wananchi, si ni sawa? Kwa haya machache, nyinyi wananchi musiende kwa two term, tuiwe watu wa one, one, one. Asanteni sana.
Haya, nataka waheshimiwa wafuatao, kwa sababu ya muda tutaenda haraka. Tafadhali mje tu nyinyi wote. Mheshimiwa Cecilia Ayot ambaye alikuwa MCA kule Laini Saba. Haya. Mheshimiwa David Okello yuko wapi? David Okello. Mheshimiwa Pius Otieno, asante sana kwa kuja. Mheshimiwa Francis Ngesa yuko wapi? Mheshimiwa Mayunzu ako hapa na sisi. Haya, nimeacha nani former MCAs? Oh, Mheshimiwa Ayoi. Mheshimiwa Ayoi. Kwa kifupi tu ndio hii, tumia hii, tumia hii.
Bwana asifiwe. Asante. Sitaenda kwa mambo mengi. Viongozi wetu ambao walikuwa wamezuiwa wamefika kwa sababu wanatetea nyinyi. Ni nani anajua Gavana Orengo? Wakati baba ameibiwa kura kila wakati, Aggrey Orengo amesimama na baba Raila Amolo Odinga kila wakati. Kwa hivyo mahali ako hapo ndio mwananchi yuko. Yeye hataki kujua mtu mwingine, anajali mwananchi wa kawaida. Tumewekewa vizuizi mingi, ati Sifuna ambaye amechaguliwa Nairobi asiingie hapa. Nyinyi mtakubali Sifuna akose kuingia hapa? Mtakubali Osotsi ambaye niliwaambia kutoka jana anakuja akose kuja hapa? Bana vitu barusha Osotsi amuri kwisa. Ngapi wanasema Osotsi oye? Sifuna oye! Babu Owino oye! Hiyo ndio Clarion. Na tunataka kusonga tuende hiyo njia. Mungu akipenda tutawaeleza ukweli. Na ukweli ni kwamba pesa inabebwa na magunia. Kila mahali wanatupa, lakini sisi tutasimama na nyinyi. Lazima tuwaonyeshe mwelekeo. Mungu awabariki sana.
Asante sana Mheshimiwa Owino.